Serikali ingejaribu kuondoa tu kodi kwa ajili ya hii, maana hii nani hedhi ni sio kwamba tunajitakia, ni swala la asili, ni lazima tuingie tu. Kwa hiyo sasa kuna hao watoto ambao wako huko sehemu za vijijini ambao hawawezi kupata hizi pedi. At least serikali ingeondoa kodi, then kubaki tu gharama za kawaida tu za uzalishaji kama kampuni. Mimi nadhani kama kampuni tungeweza kuzisambaza hizi pedi kwa gharama ya chini sana, tukahakikisha kila Mtanzania mwanamke akaweza kumudu hizi gharama. So wito wangu kwa serikali ni watuendelee tu kodi, ni kilio cha kila siku. Nadhani hata katika jukwaa la hedhi salama ni kitu ambacho tulikuwa tunakiaddress mara kwa mara. Walishaondoa mara ya kwanza, wakaja wakarudisha tena. Sasa nadhani labda kwa sasa hivi tena mwaka wa fedha unaofuata, nadhani serikali tunaomba itufikirie hasa wazalishaji, kwa sababu gharama zimekuja kuwa ni kubwa sana mpaka kufikia tunauza kwa hiki kiwango. So kama serikali itaondoa tu hiyo kodi, then gharama nyingine najua wazalishaji tutapambana nazo, ili mradi tu kila Mtanzania aweze kunufaika na bidhaa yetu.
Mimi ni miongoni mwa wanaharakati ambao nilikuwepo kipindi wakati tunaenda kupaza sauti bungeni kuhusiana na kodi kuondolewa. Niseme tu huu ni msiba, ni kilio kikubwa. Bado tunahitaji waheshimiwa wabunge waweze kuingilia kati na kubadilisha hiyo sheria kwa namna yoyote, kwa sababu tunataka sheria ibadilishwe kabisa kama inawezekana, pedi ziwe yani ziondolewe kodi kabisa kabisa, sio ipunguzwe, kodi ziondolewe kabisa, ili hawa wanaotutengenezea waweze kutengeneza kwa wasiingie sana gharama, manake wasipigike wao wenyewe, na sisi tuweze kupata kwa bei nafuu. The higher the kodi, the higher gharama ya pedi, na uhitaji ni mkubwa mno zaidi mnavyoweza kufikiria. Kuna maeneo hapa nchini Tanzania hawajui pedi ni nini. Ninyi mnahisi kwa sababu mnaziona hapa Ari. Kuna sehemu mimi nilienda, nisitaje mkoa, tulienda tunatoa elimu na mthamini, tunaongea pale, unajielezea, umetoa na pedi umeifungua, they are like what is that? Mwalimu akaniambia can you ask them hicho ulichoshika ni nini? Jamani, naomba kujua wangapi wanajua pedi. Katika ile asilimia 80 ya wanafunzi waliokuwepo pale walinyoosha asilimia 40. Ina maana muda wote naongea hawanielewi. Mnatumiaga nini? Kuna njia za asili ambazo tumeshazizungumza sana, wanazitumia ambazo sio salama. Wanatumia vitambaa visivyo safi na salama. Wengine wanakaa nyumbani, ile hedhi ikivujia kwenye nguo yake ya ndani, awepo tu maeneo ya nyumbani, shule haendi siku 5 mpaka 7. Is that safe? Lakini leo na kesho kutwa ukija utasikia Ari gharama ni gharama sana. Kumbuka na wao wanabanwa sehemu. So serikali, huu ni wito tena kwenu kwa mara nyingine. Wawekezaji wapo wengi wanataka kunufaisha Tanzania yetu. Lakini issue inapokuja ni kuna sehemu tunawaumiza, inapopelekea wao wanatengeneza vitu vya kiwango kwa ajili yetu sisi wanawake, lakini tunawabana na kuwaumiza kwenye kodi. Kwa hiyo hapo tuwafikirie, mbona vitu vingine vinapatikana bure? Tunavikutaga chooni vile vitu, si mnavijua? Mbona tunakutanaga navyo kule, vinakuaga vipo tu vimezagaa. Mtu atasema labda Ari leo mimi kuanzia sasa hivi hoteli zote nitakuwa naweka pedi yangu pale bure. Alafu anatoka amekuwa amebenefit vipi? Hawa ndio investors wa nchi yetu tunaowategemea, wa grow, wa expand. Kesho tusikie Ari inapatikana New York, imetengenezwa wapi? Tanzania. How do we grow? We start from where the drawing board was. Kwa hiyo huu ni wito tena kwa serikali kwenye upande huu.